Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Video iliyopita ilikuwa jinsi ya kuosha nywele. Leo tutajifunza jinsi ya kutunza nywele baada ya kuziosha. Yaani msuko bora ambao unanyoosha nywele na kuzikuza haraka kwa kutumia uzi na rasta zako kidogo tu. Tunaanza. Unatakiwa kuwa na uzi wako pia na rasta zako. Utakata mstari. Mstari unaweza ukakata kwa namna yoyote, ila mimi nimependa kukata mstari ionekane kama kastaili. Kwa hivyo mstari wangu naanzia hapa usawa na sikio. Nitaukata kwa kushuka hadi chini, lakini uwe umelinganisha, kwa sababu mimi hapa nitasuka mabutu mawili, yani ili la mbele na la nyuma. Kwa hivyo linganisha usawa wako. Halafu nitachana hizi za mbele, za nyuma nitazibana ili zisinisumbue wakati nashughulikia za mbele. Kisha nitakata mstari wa ulalo kama hapa ninavyofanya. Kanywele kadogo ndio nitaanza kukashughulikia. Nitachukua karasta kangu kadogo tu kakushikiza nywele na uzi wangu. Uzi nitaukunja mara mbili, halafu ile nywele yangu sasa ambayo ni nywele yangu asilia naunganisha na nywele ya rasta kama hivi ninavyofanya. Lengo la kuunganisha na rasta ni ili nywele inyooke. Halafu nitachukua uzi, nitaanza kuzungusha ili nywele ishikane na rasta namna hiyo. Kisha nitazungusha kwa kuelekea juu. Ukiwa unazungusha unatakiwa uzungushe hadi urefu wa nywele yako inapoishia. Halafu hizi zinazobakia unaweza ukazitwisti. Utakata na nywele ya pili namna hiyo. Kumbuka hapa umetoka kuosha nywele, kwa hivyo nywele zinakuwa bado hazijakaa kwenye hali yake ya kawaida, na ndio maana tunasuka huu msuko ili tuweze kuzinyoosha, hata baadaye ukienda kusuka mtindo nywele ziweze kukaa vizuri. Utachukua rasta yako utaiweka kwenye nywele zako, halafu utazungusha na uzi kama hivi. Kisha utaziunganisha zote mbili, halafu utazungusha hadi mwisho. Mwisho namaanisha kwenye urefu wa nywele yako. Utazungusha hadi usawa wa urefu wa nywele yako. Usiwe na haraka wakati wa kujipendezesha, hivyo chukua muda wako katika kufanya haya. Ukishafikia usawa wa nywele yako, mwishoni unafunga. Utasuka nywele zako zote kwa namna hiyo mpaka za nyuma, na ile butu la nyuma lililobakia utalisuka namna hiyo hiyo. Nitaenda kukuelekeza hatua ya jinsi ya kuziunganisha. Hapa nimeshasuka nywele zangu zote, sasa naenda kuziunganisha. Kuunganisha yani nitakuwa naruka nywele moja moja. Ya kwanza nitaunganisha kwenye nywele ya tatu, alafu ya pili nitaunganisha kwenye nywele ya tano. Naomba unitazame kwa makini, nadhani utaelewa zaidi. Na kama una viulembo ulembo unaweza ukaweka kama mimi hapa. Kipenzi changu, kipindi unaendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingi kama hivi. Tunaendelea. Nimeshaunganisha butu la kwanza kwenye nywele ya tatu, alafu nitaunganisha tena butu la pili kwenye nywele ya tano kama hivi. Kipindi unasuka hizi nywele, unaweza ukaamua pale ilipoishia nywele yako, ukaamua uitwist au ukaisuka na uzi mpaka mwisho, ni wewe tu upendeleo wako. Ila msisitizo tunaweka katika nywele yako. Unatakiwa usuke kwa uzi hadi urefu wa nywele yako. Kule mwishoni utamalizia kwa namna yoyote ile. Kama mimi hapa nilimalizia kwa kutwist. Nitaunganisha mpaka mwisho nywele zangu kama ninavyofanya hapa. Kipenzi changu, ukisuka huu msuko, amini amini, yaani nywele zako zitanyooka. Ukija kuufumua utakuta nywele imenyooka sana. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.